وسلامه عليه وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة يخرجنا بها من ظلمات الجهل والوهم، ويكرمنا بنور العلم والفهم، ويوضح na tafsiri ambayo tulianza jana, na kutokana na muda tukawa tumeishia aya ya kwanza kutokana na zile tamhidi ambazo tulizifanya. Qul, waambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu, uhiya ilayya, nimepewa wahi, annahu, hakika, istamaa nafarun, wamesikiliza, walisikiliza kikundi, minal jini, cha majini. Walisikiliza nini? Qur'ani. Faqalu, kisha wakaenda kuwaambia ndugu zao na jamaa zao, inna, hakika ya sisi, sami'na, tumesikiliza, Qur'anan, Qur'ani, ajaban, ya ajabu mno, yenye maajabu mengi. Qur'ani hii yahdi ila rushdi, Qur'ani hii inaelekeza, inaongoza, inatoa mwongozo na mwelekeo, ila rushdi, kuelekea katika uongofu, kuelekea katika usawa, kuelekea katika kupatia, katika usahihi. Yahdi, inaongoza hiyo Qur'ani tuliyoisikia na maajabu yake yote yanampelekea mtu ila rushdi, akapata uongofu, akajitambua na kujielewa, afanye nini, aseme nini, kivipi na kwa nini, ili apate kufanikiwa katika dunia yake na akhira yake. Tulipoisikia Qur'ani hii, faamanna, basi sisi moja kwa moja tukaiamini, bihi, kuiamini hiyo Qur'ani. Faamanna bihi, tukaiamini hiyo Qur'ani moja kwa moja, hatukupoteza nafasi. Hii imekuwa kama wale Sahara, wale wachawi wa Firauni, walipoona tu uchawi tulioufanya Musa alichokifanya, hii zaidi ya uchawi. Pale pale wakaleta imani, hawakutaka tena kutafuta kona kona, itakuwaje sasa sisi magwiji, tuna watu wetu nini, huyu Firauni atatutesa. Moja kwa moja. Na haya ndiyo mafunzo. Makureishi wao walikisikia Qur'ani, lakini wakaiona ni maneno ya washairi wa zamani, wakayaona ni maneno ya kichawi, wakaona ni maneno ya kichizi, hali ya kwamba ukweli wanaujua, ila wakawa wao wanaona hivi. Sasa Mungu anataka kuwaonyesha hawa majini ambao nyinyi mnawajua kwamba wao si wazuri, si wa kawaida, kama ambavyo jana tumeeleza habari zao kidogo. Wao waliposikia moja kwa moja walisema hii Qur'ani si lolote, hii yahdi ila rushidi. Na baada ya hapo kuona kwamba inatoa uongofu hii Qur'ani, Fa amanna bi, wakaiamini. Na hizi ni katika tabia za watu wazuri au viumbe wazuri. Siku zote unapoona haki wewe usitaradadi, usizengezenge, usianze sasa itakuwaje. Unapoona haki wewe ikamate, usitafakari tena sasa itakuwaje mimi, watu wataona nimeshindwa au maadamu imekuja haki usifikirie mtu. Na kufanya hivi ndani yake kuna sharafu kubwa, kuna hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao ambao wakiona haki hawarudi nyuma. Na moja kwa moja ukifanya jambo la hivyo, ile saada, ushindi na kufanikiwa, Mwenyezi Mungu anakuleta moja kwa moja pamoja na jambo lako hilo. Ndio utaona tulivyotoa mfano wa wale wachawi wa Firauni, kitendo chao kile moja kwa moja mpaka Mungu akakihadisia kwenye Qur'ani. Lakini ukisoma utaona hata walipokuwa wakiadhibiwa walikuwa wao hawawezi chochote, hawapo tena pale. Hata hawa majini ambao jana tunasema kikundi chao ni kutoka 3 hadi 10, lakini tukasema kauli imekuwa nzuri na mimi naipenda, walikuwa 7. Basi nao wakapata sharaful abadia, mpaka Mungu anawaeleza moja kwa moja, anasema fa amanna bihi. Kwa hiyo na wewe Muislamu, siku zote ukikutana na jambo hili ni haki ilman, sawa eh? Hiyo chukua sana kwamba hii ni haki kielimu, si kiushabiki, kimkumbo. Hapana, unatakiwa usome. Ndio maana bwana walisikiliza kwanza, wakachambua, wakaona hata that is right, sawa eh? Sio wewe kila anayekuja kukuambia sawa, kesho sawa, matokeo yake unasimama mbele za watu, mtanisamee, unasimama kabisa mbele za wanaume wenzako, bana mashehe wanatuchanganya. Wewe tatizo moja, wewe ulisikiliza alafu ukuruhusu nini? Ukachambua, ukuruhusu kuchanganua akili yako. Hivi huku tunapoenda kwa maneno haya lazima uchanganue. Ndio maana bwana walichanganua kama wale walivyochanganua. Kwa sababu tumefanya wale wachawi, lakini hii sa hawa nao wamesikiliza. Kumbuka majini ni viumbe tofauti na sisi. Wao ulimwengu wao umetangulia, wameumbwa kabla yetu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, wal jann khalaqnahu min qabl, majini waliumbwa kabla ya sisi. Kwa hiyo wana elimu, wana uzoefu wa mambo mengi, lakini waliposikiliza wakachuja vya kutunga, wakachuja mashairi, hii bana, hapana, hii imezidi maajabu. Haya si ya kikawaida kwa majini wala mwanadamu, uwezo huu hana. Haya yanatoka kwa Mungu. Lakini mbona pia maelezo na mafunzo yake yanaongoza, ukiyafata ni kweli, yanaelekeza katika haki. Fa amanna bihi, wakaamini pale pale. Kweli kija jambo na wewe kaa lichanganue, likoje, limetokea wapi, lina asili gani, athari yake ni nini, faida yake iko wapi? Basi utagundua hili linanitoa, hili linanipeleka pazuri. Na kama linakupeleka pazuri, usikawie, usihofu. Hata kama dola ya nchi yako, Dola ya dunia nzima iko kinyume na wewe, wewe utakuwa pamoja na nani? Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na Mungu. Wale wote watakuja upande wako. Kama jana tulivyoeleza, wale makureishi wapate kuona na hawa maswahaba wapate kuona kumbe tulichokifanya kizuri chafaa, na wale wapate kuona kwamba do sisi kumbe tunashindwa na hao ambao tuliwaona kamwe. Kama tunavyojua watu ambao si Waislamu siku zote wao wanahesabu majini ni viumbe wabaya. Sasa leo hii wao wametuwahi sisi ambao sisi wazuri. Lakini hawakuishia hapo tu. Baada ya kuamini wakasema walan nushirika birabbina ahada, na kamwe kuanzia leo, azma hii, kamwe kuanzia leo hatutomshirikisha, hatutofanya shirki kumshirikisha birabbina, Mola wetu mlezi. Sikiliza hapo Pana ilmu imejificha hapo. Walan nushirika nini? Birabbina, hatutofanya shirki kwa Rabbu wetu. Wale ambao tunasoma hizi elimu za kisasa, dini ya siku nyingi, lakini katika kumoderate, kumotivate watu wametengeneza mifumo ya kisasa ya ilmu. Katika hiyo mifumo kuna ilmu ya tauhidi. Baadhi ya watu wamezigawanya katika makundi Kuna nini? Uluhia, alafu kuna rububia, alafu kuna asma wa sifati, si ndio? Kwa ilmu ile ya zamani ambayo sisi tumekuta wazee wetu wanasoma, tauhidi ni moja tu, haina migawanyiko mitatu. Yote ni kitu kimoja tu. Hiyo mambo ya utatu sisi hatukusoma. Ila zama hizi kuanzia miaka ya 90 na ngapi hapo imekuja hiyo tauhidi kuwekwa kwenye utatu. Kwa hiyo angalia hawa majini walivyosema, sisi hatutomshirikisha birabbina, Mola wetu mlezi. Kwa hiyo shirki kama ukiitafuta katika hii tauhidi ya utatu unaipata inaingia sehemu gani? Katika rububia, Sio kwenye uluhia. Lakini sisi tunasema shirki inaingia kote, kwenye uluhia, rububia, katika asma wa sifati. Ukimtaja Mungu ni vitu vyote hivyo vinamuhusu yeye, hawezi kuvigawanya gawanya. Kwa hiyo mbona wakasema sisi hatutomshirikisha kamwe Mola wetu mlezi, mwendeshaji wa mambo yetu, mstahiki wa ibada zetu, hatutomshirikisha kumuona kuna kushirikiana naye au kuna anayeshirikiana naye yoyote, ahadan, kwa maana yoyote, chochote, atabaki yeye kuwa ndio yeye peke yake. Na hii katika zile darasa zetu za fiqh tunazosomaga miezi ya kawaida tuliwahi kusoma, ni katika malengo na mafunzo ambayo anatakiwa mtu ayapate kabla ya baleghe au baada tu ya kubaleghe au mara tu anaposilimu, kwamba awe na azma Muislamu kwamba kamwe mimi sitoingia katika maasi, shirki, kufuru, maasi mengine yote haya. Muislamu asiwe na azma ya kufanya. Hata leo hii kama ni mimi au wewe Una azma hiyo, ondoa. Inapunguza nguvu ya imani yako. Tupo, Mwenyezi Mungu atusamee, Mwenyezi Mungu atuondoshee uchafu huo, Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuwa na nia na azma njema. Lakini wapo na tupo tunasema azma nyingi tumeweka, wacha tu Ramadhani iishe. Leo siku ya pili, mmoja jana naona kwenye clip ana bado 29. Na zile chupa zitansahau, au sio? Au yule ambaye ameondoka bana, nenda kwanza nyumbani, unajua mwezi mtukufu umefika, au sio? Atarudi tu. Kashaanza kummisi. Mwenyezi Mungu atuondoshee hayo. Tuwe na azma njema kwamba mimi sitorudi tena kukaa na kimada, sitorudi tena mimi kwenye ulevi, sitorudi tena mimi kwenye kadha wa kadha katika yale maasi ambayo tunayajua. Iwe Muislamu ikitokea akafanya jambo basi ni bahati mbaya, kama kujikwaa. Ushawahi kuona mtu anatoka leo bana, Mungu anijalie nijikwae huku mbele, au leo Mungu ajalie nidondoshe simu yangu au sio? Lakini tunajikwaa, tunadondosha, vingine hatuvipati, vingine wanatangaza maimamu. Sasa iwe hivyo, Muislamu muumini azma yake ni kuto kuingia katika makosa kabisa, ila tu ule ubinadamu umtangulie, shetani amwekee mitego, ajikute kadondoka katika mambo hayo. Lakini tusiwe na hizo kile kibubu ambacho unakiweka unakusanya, kiwe cha kwenye simu au cha kuweka nyumbani kwa ajili ya kwenye kukomoa baada ya Ramadhani, kibadilishe matumizi yake kuanzia sasa. Azma ile iwe nakusanya kwa ajili ya kufanya jambo la kheri, na malipo yake yatakuwa makubwa. Fa amanna bihi walan nushirika bi rabbina ahada, kamwe hatutomshirikisha tena Mola wetu na chochote na yoyote. Na hii ni dalili tosha kwamba hawa walikuwa si Waislamu. Ni wote wanasemekana baba yao, jana tuligusagusa, ni nani? Ibilisi, eh? Yeye ndo baba yao, yeye ndo mama yao. Maana mmoja aliwahi kumuuliza shehe, hivi Ibilisi alioa? Na kama alioa ilikuwa kabla ya kulaaniwa au baada ya? Na kama alioa kabla au baada, mkewe akiitwa nani? Au sio? Hebu swali kama hilo nalijibu hivi. Shehe akamtizama akamwambia basi inshallah. Bahati nzuri mimi sikuhudhuria kipindi hicho, kwa hiyo taarifa zake sinazo. Mazo, hebu niambie, maswali mengine hayanaga maana. Ila wako ulama walituambia Ibilisi yeye kama yeye baada ya kulaaniwa na baada ya kushushwa Adam, Hawa pamoja na Ibilisi, basi Mungu akamfanya yule Ibilisi yeye mwenyewe atajiweka mimba, yeye mwenyewe atazaa, yeye ndio baba, yeye ndiye. Tofauti na Adam, ikawa yeye ndio baba, mkewe ndiye mama. Sawa eh? Ndio maana hata yale mambo ya mtu kutaka jinsia isiyokuwa yake tunasema ni mambo ya kiibilisi, hawezi akawa haki ya mwanadamu. Ibilisi alishushwa peke yake, ndio yeye akawa homosexual, au sio? Kote kote yupo. Kwa hiyo ukimwona mtu anataka taka jinsia isiyokuwa yake, huyo ndo wale minal jinnati Mashetani wa kibinadamu wapo na ishara yao ndio hiyo. We kote kote unataka vipi bana? We dume tulia, na we mke tulia. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na vizazi vyetu. Kwa hiyo hawa walikuwa si Waislamu, na ndio akida ya watu wengi iko hivyo. Tutakuja kueleza aina zao na nini mbele huko Mungu akituwezesha. Kwa hiyo hawa kama walikuwa wote watoto wa Ibilisi, na Ibilisi huyu ndio kiongozi wao na mamlaka yake, utawala wake, Mtume alitufundisha huko ndani ya maji. Ndio maana mara nyingi Mtume kafundisha watu usiku si vizuri kwenda kwenye maji, ziwani, bwawani, mtoni, baharini. Rahisi kukumbana na mavituko. Utawala wa kijini uko ndani ya maji. Hiyo tena fani nyingine, ukikaa utawasoma watakuelewesha. Lakini hadithi ipo, yadhau arshahu alal ma. Ibilisi kile kiti chake cha enzi, ikulu yake anaiweka wapi? Kwenye maji. Huku nchi kavu utawala wa mwanadamu. Ukikutana na wavuvi, manahodha, mabaharia watakueleza. Baharini vituko viko vingi, au sio? Kikaa na watu wa visiwani watakupa habari za vibwengo bwengo nini, majini tu yale, na hayasumbui, lakini kama unajitambua. Jana tumeeleza sana. Kwa hiyo hawa si Waislamu, lakini wakaja kupata ewa, wakasilimu. Na wala usiogope watu wakizungumza Uislamu bana na majini, ndiyo, kwa sababu walisilimu wakawa Waislamu. Kwa hiyo wako wanaosema asli ya majini wote ni mashaitani tu, kwa sababu ni watoto wa Ibilisi. Sawa? Banu wa banatu Ibilisi. Hiyo haimo katika akida yetu. Kwa hiyo ukikubali haya, ukikataa sawa. Sisi tunachokubali majini wapo. Kwa hiyo hawa walisilimu, kwa hiyo wakawa ni wazuri. Wa annahu, na wakasema sasa baada ya pale, hakika mambo yalivyo tumeshajua, taala jaddu rabbina, hakika umetukuka utukufu, ukubwa, hishma, hadhi. Na kama imetukuka basi mattakhadha sahibata, kamwe hajawahi kujifanyia, kujiwekea, kujipatia sahiba, mke, wala walada, wala mwana, mtoto. Kwa sababu kujiwekea mke ni kupungua katika ule utukufu wako, kwa maana unahitajia upate wa kukufurahisha, kukusaidia, si ndio? Wa kukuliwaza, kukuburudisha. Mungu hana hayo. Na kupata mtoto ni vile vile kutaka wa kukuliwaza, kukusaidia, kuendeleza urithi wako, si ndio? Ndio maana kila mwenye mtoto, watoto wangu bana, ujue kwamba nikiondoka mimi watoto wangu wa. Sasa Mungu hana mambo hayo, upungufu huo, hahitaji mke wala. Kwa hiyo hajawahi kujiwekea. Ndio Na akida hii utaipata ndani tu ya Uislamu. Nje ya Uislamu hizo ndio akida zao, kwamba Mungu lazima awe na mke, Mungu lazima awe na mtoto. Sawa? Kwa hiyo Mungu akishakuwa na mke, itabidi awe na mashemeji na wakwe, au sio? Kama ana mtoto hiyo itabidi awe na wakwe na wajukuu, au sio? Sasa wanagawana yale majukumu. Mtoto wa nyoka ni nani? Mtoto wa Mungu? Ewa. Ndio maana tunasema katika moja ya darasa zetu leo kusema watu wasipende kuwatukana tukana watoto. Sasa watoto wa siku hizi wajanja. Una mwanao mbwa atakwambia na baba. Na wewe kama wewe mbwa na wewe nani? Sawa? Sipende kutukana tukana vibaya watoto. Katika Uislamu pekee ndio mambo hayo hakuna. Mungu kamwe hajajifanyia mke wala mtoto. Wa annahu, na hakika tumetambua tangu leo hii, kana yaqulu, walikuwa wakisema, au kana yaqulu, alikuwa akisema. Maana kumbuka kiongozi wao ni Ibilisi. Alikuwa akisema safihuna, yule mpumbavu wetu, wale mapumbavu katika sisi, wale wapumbavu wanaotutia na sisi upumbavu, wale wajinga ambao nao wanatuambukiza ujinga, walikuwa wakisema ala Allah, dhidi ya Mwenyezi Mungu, shatata, mambo mabaya, mambo machafu, mambo ya ovyo, mambo ya uongo. Sawa? Shatata, mambo ya ovyo ovyo ambayo hayafai kabisa na yalitutatiza, lakini sasa ndio tumebeba tu kwa sababu wapo watu wana mambo ya ovyo. Sayyidina Umar radhiallahu anhu wakati yupo katika Uislamu, siku moja amekaa anacheka, akaulizwa, vipi bwana, mbona hivi? Akasema, da, nimekumbuka kabla ya kusilimu nilifanya safari. Safari ile ilikuwa ndefu na mambo mengi ya mashaka, nikaona nitengeneze Mungu wa kwenda naye. Katengeneza Mungu wangu lakini kwa kutumia tende. Safarini huko mambo yakawa magumu, kila nikiambia bana Mungu fanya basi, naona Mungu ananikodolea macho, ikabidi aanze kumla yule Mungu wangu, mara mkono, mara hivi, baadaye kaja akawa nimemla. Yani mambo ya kipuzi puzi haya ndani ndani. Kuna watu wanatengeneza Mungu na anamweka ndani, au sio? Kuna mtu aliwahi kukamatwa akapelekwa polisi, anatuhumiwa kamuiba Mungu. Sasa Mungu tena kaibiwa, mpaka mtu anapelekwa kufanya kazi wa Wahindi. Yule Mungu tola yule mdogo mdogo haonekani wa dhahabu, watu wanapelekwa polisi. Hawa safihuna, wasiokuwa na akili hawa, wanazungumza mambo ya ajabu sana kuhusu Mungu. Wapo watu na wanasomeana vitabu kabisa. Ndio maana sisi katika Uislamu hata havina haja ya kuvisoma. Wanaambiana si Mungu alipigana si na nani, alipoona anashindwa basi anakubariki, nitakubariki. Mungu apigana na Mungu. Bwana, hiyo mechi ilikuwa hatari. Mambo ya ajabu, shatata. Watu wanaongea kuhusu Mungu mambo ambayo ya ovyo, machafu, mambo ambayo yako mbali na haki, Kweli wanamzushia. Wa anna dhananna, na hakika ya sisi hapo mwanzo tulijua, tulikuwa tunajua allani, kamwe haiwezi kutokea yakula akaja kuzungumza insu wal jin, mwanadamu yoyote kumsingizia Mungu. Kwa hiyo mtu akikua yeye anakutana na yule anamdanganya, anaona ndio kweli bwana. Lakini leo tumegundua kwamba wale walikuwa nini? Hapo kabisa. Tena wanatuambia mambo ya uongo kuhusu Mungu, mambo ya ovyo ovyo kuhusu Mungu bwana. Mungu wa kweli huyu tuliyemsikia akielezwa ndani ya Qur'an, kama ambavyo jana tulisema ilisomwa Suratul Rahman au ilisomwa Iqra bismi rabbikal ladhi, Suratul Alaq, moja wapo katika sura hizo. Moja tulishawahi kuisoma tafsiri yake, nyingine bado utaona imemueleza Mungu vizuri. Kwa hiyo wakamuelewa Mwenyezi Mungu. Leo tuishie hapa na tufahamu. Ndio maana dini yetu inatukataza tusiwachukie hawa watu ambao si katika sisi, si Waislamu. Kweli wao wanaamini yale ambayo wanayakuta wanafundishwa, hawaamini, yani hawadhani kabisa kwamba mtu anaweza kumsingizia Mungu. Wakiona vile mkapiga manguo, unajua wana mikwara wenzetu hapa kiongozi wa ibada unaona kama bwana hapo, unaona kapiga piga tu kanzu au sio, ndio kanzu yake. Lakini wenzetu kule ukiona viongozi wa ibada watu wengi sana wa fake fake wana mikwara ya kutosha. Sasa kitokea yule wenyewe unashtuka, huyu kweli mtu wa Mungu hawezi kuongea uongo.